Sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumzie mengi ya kimichezo, na leo hii niko na mchambuzi hapa wa soka David Pasco maarufu kama Friji Bovu, na tunajua Friji Bovu kawaida yake haligandishi. Kwa hiyo niko hapa naye hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na soka letu la Tanzania bara. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Kaka kwema?
Kema bana, mambo za masiku
Safi tu, mzima wewe? Safi tu, sijui wewe unaendeleaje?
bana, mimi niko poa.
Naona leo una uzi wa Man U.
Timu yetu hii ipo nafasi ya 15 na leo wenyewe tuna kibarua dhidi ya Ipswich, sijui itakuwaje.
Inaelekea kushuka.
Ila jezi yao kali sana.
Tia maji, tia maji.
Mimi unajua mimi sio mani, napenda tu nguo zao hizi, jezi zao kali. Hizi ni nguo. Hii sio jezi, ila hii ni mtoko.
Ila hapo kibongo bongo hapa mtu akiwa shabiki wa Simba kuvaa jezi ya Yanga mtihani.
We. Katika watu ambao hawatakuja kuvaa jezi za Yanga na Simba ni mimi. Kwanza sitaki kuvaa zile jezi. Pili, sitaki eka eka mjini.
Eka mjini.
Ili nikose uhuru wa kumpasua Simba au ili nikose uhuru wa kumpasua Yanga Afrika, sijazoea hiyo shida. Kuna watu wameshajitanabaisha bana, ye Simba ye Yanga. Mimi siwezi kufanya biashara. Mimi bana, unajua mimi ni AFC ya Arusha. Basi tu ndo timu yetu imeshuka na hatujui lini itarudi kwenye ligi. Leta maneno.
Na sawa, tuanzie na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Young Africans yuko pale Mwanza kuwakabili Pamba Jiji, mchezo ambao tayari zimeanza kuongeleka maneno. Tumemshuhudia mkuu wa mkoa yeye akisema anatoka kidogo, anaachia majukumu mengine, anaachia majukumu ya Simba, ya Yanga pamoja na Pamba Jiji sehemu nyingine kabisa. Wewe kwa upande wako hili umelipokea?
Kwanza nimeongea naye kwenye interview na nimemhoji maswali mengi sana. Mheshimiwa Saidi Mtanda ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji wana TP Lindanda. Wanakawekamo. Pamba namna ambavyo wamestruggle miaka takriban 25 ya kurejea ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ni umri wa mtu mzima sasa hizi. Mtu ana familia na watoto karibia wanne kabisa. Lakini Pamba walistruggle kutafuta kurudi kwenye ligi. Wamerudi kwenye ligi, raundi ya kwanza walikuwa na struggle sana, lakini raundi ya pili kwa maana duru la salama, Mheshimiwa Saidi Mtanda na viongozi wengine wa pale wa halmashauri ya Pamba, kwa maana halmashauri ya mkoa wa Mwanza, walipambania Pamba na wakaanza kufanya usajili. Wameleta watu kweli kweli pale, kina Yonta Kamara na wengine wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Lakini bonus zile ambazo wanazitoa wakiwa wanacheza na mechi za kawaida milioni 10, wakicheza na Yanga milioni 15, wakicheza na Simba hivyo, lakini pia na Azam milioni 15. Kwa hiyo wanatoa. Na yeye ndo miongoni mwa chachu ya matokeo ya Pamba Jiji, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda. Lakini amejiengua, amejiweka pembeni. Tulikuwa tunahisi labda ni mitandao tu imeandika ili kujitafutia ugali na vitu kama hivyo, lakini mimi nimeongea naye kwa kinywa changu na nimemhoji maswali, kwa nini umejiweka pembeni muda huu ambapo Yanga tunafahamu wanautaka ubingwa na wana uwezo mkubwa wa kupambana, lakini kwa nini wamejiengua wakati ndio muda wa Pamba kujitafutia ujiko, pia kujitafutia pia na points ili kujisogeza pale. Anakuambia yeye anaepusha maneno maneno kwa sababu yeye ni mwanachama kindakindaki wa Yanga na ni shabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Mheshimiwa Mtanda anakuambia yeye imebidi ajiweke pembeni ili watu wasiwe na hisia kwamba kuna namna yoyote ameifanya ili Pamba ifungwe. Kwa hiyo yeye kujitoa pembeni sio kwamba amejitoa pembeni ili Pamba ifungwe, ila amejiweka pembeni ili michakato iendelee. Kama kuna mambo ya nje ya uwanja, watu wa Pamba sasa waichukue timu wapambane na Yanga Afrika. Yeye amejitoa pembeni ili watu wasije wakamuhisi kwamba labda amehusika na kuhakikisha Yanga inashinda. Kwa hiyo ameamua kujiweka pembeni kabisa.
Tunajua ya Pamba Jiji inadhaminiwa na GSM, lakini pia Young Africans pia inadhaminiwa na GSM. Tunatarajia kuona ushindani wa aina hiyo baina ya hizi timu mbili, japokuwa maneno yameshasemekana kwamba huenda lile ni tawi lao.
Kwanza kabla ya kuja kwa GSM, mimi narudi kwa Mheshimiwa Mtanda. Unajua ametengeneza picha mbaya sana kwa sababu mwisho wa siku mkuu wa mkoa na hasa umepewa kama kuwa mlezi wa hiyo timu, nadhani angebezi na timu kuliko mapenzi ya yeye kuwa shabiki na mwanachama wa Yanga. Yanga leo hahitaji mashabiki. Yanga tayari imeshajitengenezea mashabiki. Yanga ina mashabiki wengi sana. Kama mkuu wa mkoa ilibidi tu akubali kuvaa kofia, kuwa mlezi wa timu ya Pamba, Katika hali zote za kupambana. Kama kuna namna yoyote anapaswa kuiombea Pamba, kupiga magoti kumwomba Mungu 24/7 ni yeye Mheshimiwa Mtanda. Inawezekana Mungu anasikia zaidi maombi yake, kwa sababu tangu ameamua kuwekeza nguvu zake kwa Pamba, Pamba imekuwa vizuri sana. Pamba imepoteza mechi moja tu kwenye raundi hii ya duru la salama, lakini mechi zingine zote Pamba imekuwa ikipata matokeo. Azam amepasuka pale, Costa amepasuka pale, Dodoma Jiji kapasuka Dodoma kule kule, kaenda kutoka sare ya 2-2 na Singida Black Stars, tena wanafungwa wao, lakini bwana Momanyi yule mwamba ametokea Kenya amepiga goli 2 tayari ana assist 4 kwenye ligi, mtu ametoka tu Kenya hapo juzi. Kwa hiyo utaona wazi nguvu yake, ushawishi wake, influence alionayo yeye ni kubwa sana, tofauti na watu wengine wa pale Pamba. Kwa hiyo kama ameamua kujengua pembeni, it means kwamba ametengeneza mazingira ya kuifanya sasa Pamba leo icheze ikiwa dhoofu hiyo Ijumaa. Yaani Pamba watacheza wakiwa dhoofu hali. Kwa maana wakiangalia juu hawamuoni Mheshimiwa Mtanda upande wao, wakiangalia pembeni hawaoni nani ambaye sawa. Swala la bonus ameshaniambia, nimeongea naye. Ananiambia kuhusu bonus tayari washapanga. Kila mechi kubwa ni milioni 15. Kwa hiyo tayari washaandaa milioni 15 ya kuwapa Pamba ili wamfunge Yanga Afrika. Wakitoka sare wana milioni zao 7. Kwa hiyo ukiangalia hapo utagundua wazi kwamba yeye kwa swala la bonus ameshakamilisha kila kitu, lakini amejengua. Sasa kwangu hakuna kitu kizuri kama kumuona kiongozi wako jukwaani, mwenye ushawishi, mwenye mapenzi ya dhati. Lakini leo kuna kitu kikubwa amekipunguza. Hata wachezaji wanakuwa wanacheza lakini wakijua kwamba Mtanda Yanga. Yaani wanapambana wewe lakini wanajua goli kifungwa atamuona Mtanda amenyanyuka yuko hivi. Yaani wachezaji wa Pamba wanacheza mpira huko wakijua muda wowote Mtanda atafanya yeah goli. Mlezi we. Kwa hiyo wanacheza pale wakiwa na pressure kwamba tukipoteza Mtanda atashangilia. Yaani kuna notion fulani inajengeka kwenye ubongo wa wachezaji. To me angeachana na hizi vitu, hazina faida.
Ushindani unauona?
Ushindani Pamba walikuwa nao. Yaani tuseme tu ule ukweli, mimi friji langu bovu bwana. Sasa ni fichi. Kwa Pamba, kwa namna ambavyo walicheza na Simba. Simba anapata penalti pale. Wewe uliona? Simba anapata penalti pale. Uliona namna ambavyo Pamba waling'ata meno. Waling'ata meno kweli kweli pale. Lakini si uliona kwa Pamba walivyocheza dhidi ya Azam FC. Azam hata wangecheza wiki 3, hata miezi miwili wasingemfunga Pamba. Yaani Azam hata wangejisukuma vipi, angeingia Popa, angeingia nani kufanya chochote pale. Wangecheza hata wiki hizi, hata miezi 6 wasingemfunga Pamba. Sababu Pamba alipata goli, ikakataliwa, ilikuwa offside. Pamba alipata penalti, mwamuzi akakataa. Wanakuja kufunga bao zuri kabisa la Deus David Kaseke. Sijui unaelewa vizuri. Sasa utaona namna ambavyo timu imetengenezwa. Wanapambana pale, wanampiga Coastal pale goli 2 tena za maana. Wanampiga Dodoma kule, wanatoka na Black Stars, Black Stars wanatangulia, alafu Pamba anasawazisha. Black Stars wanapata penalty ya mchongo, Jonathan Sowah anafunga penalty soft tu, mtu ameguswa tu kidogo. Sasa usiguswe wewe vipi bwana? Yaani pale uwanjani pale watu wafanye mapenzi, pale ni mpira. Sasa wewe mtu ukiguswa kidogo penalty, amepata penalty sawa Jonathan Sowah. Pamba anakuja anasawazisha 2-2. Kwa ule ushindani walionayo, Yonta Camara, Antwi, sijui Kaseke, sijui Oya, wana wachezaji wale jamaa sio mchezo. Sasa wanaenda kucheza na Yanga. Hautaona ushindani wa namna yoyote na kuambia hapa. Utarudi hapa Jumapili, sijui Jumamosi, sijui ile Jumamosi mtanitafuta na nawapa uhuru Jumamosi mnitafute. Siku hizi nimekuwa na mimi napaa naondoka ondoka sana mjini, lakini kama nitakuwepo Jumamosi mnitafute. Pamba watacheza kama wanasukuma mlevi dhidi ya Yanga, wewe utaona. Yaani Pamba watakuwa wanacheza kukamilisha ratiba. Pamba wale ulioona wamemtolea Azam meno namna hii, wamemvuruga Azam kweli kweli kisaikolojia, hutaona Pamba akicheza vile. Kwa nini? Kwa sababu tayari watu washagawanyika. Wa Yanga wa Yanga, wa Simba wa Simba. Sasa taarifa nilizonazo, Mheshimiwa Mtanda amewaachia Pamba wapambane nayo. Sasa walioachiwa ni watu wa Simba. Timu imeachwa kwa watu wa Simba. Sasa watu wa Simba kama wana uwezo mkubwa wanaweza wakaitengeneza ile mechi ikawa ya ushindani.
Watu wa Simba.
Watu wa Simba. Lakini watu wa Simba niwaambiwa hawana nguvu pale Mwanza.
Hawana nguvu kwa nini?
Wavivu, wachoyo kwanza, wana moyo wa birika, wana mkono wa birika, watoi mawe. Sasa Mtanda kawapa option nzuri sana. Mimi nampongeza Mtanda sababu yeye ameamua kung'atuka, akawachia watu wengine. Sasa wale walioachiwa ni watu wa Simba. Sasa wale wa Simba hawana njurugu. Sasa kama hawana njurugu, wana uwezo wa kupenyeza. Bana, tusaidieni huko Dar es Salaam, nyinyi mna hela kidogo, changieni 50 ngapi, ifike hata milioni 100. Akishinda Pamba anakula milioni 100. Zimeachiwa uhuru. Sasa walivyokuwa na mikono ya birika, Walivyokuwa na roho ambazo pengine sio nyepesi, sio za kusaidia, kama sio za kutoa kama Mheshimiwa Mtanda, walivyokuwa hawana ushawishi, wanapasuka. Kwa sababu Mtanda ni mmoja tu amejengua, yeye ni Yanga, lakini asilimia kubwa viongozi wengine sasa hivi waliosalia ni wa Simba, lakini hawana ushawishi. Kwa kama ingekuwa wao wanajitambua, ile ndio mechi Yanga anakufa. Kama wao ndio wale viongozi kama ndio wangekuwa wanaamua kweli, okay.
Yaani kama mkuu wa mkoa asingejiondoa.
Sasa mkuu wa mkoa asingejiondoa, watu wangesema Yanga imemfunga Pamba kiurahisi kwa sababu mkuu wa mkoa ni mtu wa Yanga. Sasa yeye amesema okay, sitaki hizo pollution. Sitaki hiyo hali ya hewa mbaya. Mimi nataka nijiengue, nikae pembeni, nisihusike na Yanga wala nisihusike na Pamba. Yani kwa sababu maana gani unajua? Kama Yanga wangetaka kuwashawishi Pamba wangepitia kwa nani? Kwa Mheshimiwa Mtanda. Wala Mtanda bana, mimi na milioni zetu kama 100 hivi au na milioni kama 50 bana, hii hela hebu ichukue bana. Tunataka matokeo hapa, si tuchukue ubingwa, kwa sababu tukiwafunga Pamba means kwamba kuna gap limeongezeka kubwa, alafu Simba anasubiria na Coastal Union. Kwa hiyo Yanga katika mechi ambayo anaitolea macho ni hii ya Pamba, inamuongezea utamu wa kuendelea kutawala pale juu kileleni. Sasa wakati wao wanafikiria Coastal Union, wazo wanataka waziokote zile. Sasa yeye Mtanda amesema nyie chukueni. Sasa wale waliopewa hawana ushawishi.
Kwa ulichokizungumza unamaanisha kwamba hakuna namna yoyote ya Pamba kuondoka na ushindi.
Pamba wakisinzia sinzia hazipungui tatu. Kwa Pamba hawa tayari wameshaanza misukosuko. Jana afisa habari wao Moses William anasema ngoja tumsikilize mkuu wa mkoa anasema nini. Haya, ameshasema hayupo. Kashajiweka pembeni. Babu Mtanda kaondoka. Ukitaka kujua hilo, Mtanda sio mara ya kwanza. Hata kwenye mechi ya Yanga na Pamba pale Chamazi, Mtanda alijiweka pembeni. Alijiweka pembeni. Hata kishida mzee wa watu. Sio kosa lake. Ana mapenzi na Yanga. Mimi leo nampongeza kuamua tu kujengua. Sasa okay, nimewapa nyie watu wa Simba. Si mko mnataka na nyie mtengeneze mipango yenu. Haya, tengenezeni mipango yenu. Timu hiyo hapo sasa. Nendeni kama mtauza samaki, kama mtafanya nini? Haya, timu yenu hiyo hapo, pambaneni. Sasa ndio muda ambapo kama watu wa Simba wana akili na wanataka kweli Yanga apasuki, ndio muda wa kushikamana.
Kwa maanisha ikitokea Pamba ameondoka na ushindi ni watu wa Simba ambao wamehusika.
Kabisa kabisa. Sasa hapo ni kushikamana kwamba wachezaji hapa Mheshimiwa Mtanda waga anatoa milioni 15 mkimfunga Yanga. Sisi tena wanaonyesha kabisa hela, wanawatamanisha wachezaji.
Watu wa Simba
Bana, kuna milioni 50 hapa. Tena hiyo milioni 50 mkitoka sare na Yanga, mkishinda milioni 70 hadi milioni 100. Oya, Antwi, yule Antwi navyomjua mimi, Yonto Kamara. Diarra siku hizi unajua ameshalegea anafungwa fungwa. Diarra sasa hivi ni kama boza linalovujisha maji. Boza, unajua boza?
Natoka na lita 100.
Yaani umetoka zako umejaza maji lita 100, unafika eneo la tukio kwa ajili ya kukazia kazia lami lita 12.
Na lita 12.
Dereva unaanza kulia, ndo Diarra. Siku hizi hana confidence. Yaani siku hizi hajiamini. Hata footwork yake, uanzishaji wake wa mipira una mashaka mashaka na nini, ukimlenga kutoka mbali muhimu piga mbali unamfunga. Kwa hiyo yule Kamara Yonta akimlenga Diarra waya. Unaelewa vizuri? Kuna jamaa mmoja linaitwa Anto, alafu kuna ile jamaa limetoka Kenya linafunga magoli kama hana akili nzuri. Katoka tu juzi hapo raundi ya kwanza na goli 7 ligi ya Kenya. Wamemchukua wao Pamba. Sasa wale umewatia ndimu, nyie hamna hela, mshahara wenu tunaujua ni mdogo, haizidi milioni 5, milioni 7. Nyie laki laki tu mnalipwa laki 5, laki 6, milioni, milioni 2. Sasa kuna milioni 70 hadi milioni 100 mkimpasua Yanga Afrika. Hivyo unafikiria Pamba wale wanavyocheza mpira mkubwa Yanga afi?
Kwa Yanga hii
Yanga anakufa. Lakini kingine mkuu wa mkoa alichosema ni kwamba hataki kutengeneza makando kando. Sasa hataki kutengeneza makando kando wakati nimeambiwa watu waliopewa sasa hivi wanaosimamia Pamba pale sasa hivi ni watu wa Simba. Kwa hiyo wao watu wa Simba waamue sasa kukaa kikao kizito. Wampigie Mo. Bana Mo, bana tumeokota dodo chini ya mpera. Dodo gani tena chini ya mpera? Bana tumepewa timu.
tumepewa timu.
Ni kama vile nchi labda rais ameleta shida alafu wanajeshi wakapindua nchi. Wao sasa ndio watawala tena sasa. Wanajeshi wanaongoza nchi. Sasa watu wa Simba walisubiria muda mrefu. Wamepewa timu yao ile pale. Bana Mo, tumepewa timu. Bana mzee wetu Azim Dewji, najua hela kidogo unayo mzee wangu. Hebu bwana tufanyie fanyie, tunataka tuwashawishi wachezaji wanyooshe mambo. Wewe unafikiria pesa, pesa inazidi utu. Yaani wachezaji wa Pamba watamgeuka mkuu wa mkoa Mtanda. Bana Mtanda, wewe baki na Yanga yako. Sisi tunataka tuonyeshe kazi. Wanapasuka Yanga Afrika.
Kipindi cha kwanza tu Yanga wanakula chuma pale. Kipindi cha pili wanakaza. Wale jamaa mpira wanajua, yani Pamba wanajua mpira. Wakitiwa nakshi tu Yanga anakufa ile mechi. Sana tu. Kucheza ni bonus. Kuna kitu waandishi nyinyi hamuelewi. Mnaweza mkahisi labda kucheza mechi za watu labda ni ndo watu wana sijui labda sijui inakuwaje. Lakini kucheza mechi za watu it means kwamba ni bonus. Mimi nilikuwa Ruangwa Lindi. Wananiambia zile bonus ambazo unasikia Namungo labda amepewa milioni 50 kumfunga Simba. Zile hazitoki Namungo. Zile zinatoka nje. Ni watu tu, mtu wa Yanga tu amejitolea. Tena hata sio kiongozi wa Yanga. Hakuna tu ni mtu ana mapenzi na timu yake ya Yanga ichukue ubingwa, Simba afe. Yaani mtu ni kama vile tu anabeti kama kamari. Kama mtu anaweza kubeti akatoa milioni 1 au milioni 20 akabeti anatafuta labda bilioni 100. Anasema okay, mimi acha nitupe tu hii pesa. Akishinda Namungo mimi napeleka hii milioni 50, wala ajali. Na sio kwamba eti inatoka direct kwa viongozi wa Yanga kwenye top management. Ni mtu tu baki huko amefurahi, anataka tu Namungo amfunge Simba. Sasa mimi nimeipata hizo za ndani kwamba sio pesa zinazotoka Namungo. Namungo anaweza kaahidi labda milioni 10 au milioni 15, lakini mtu wa Yanga wa pembeni kabisa utasikia ametoa milioni 50. Ndio hapo Namungo watakaa, watapambana kadi, mara zimetokea mtu ameshika kadi nyekundu, mara amefanya mistake, kaka nyuma, mara penalti tatu hivyo, kwa sababu pressure ile milioni 50 tunaitaka. Hawana maisha. Hawana maisha, hapo wanaishi pale Ruangwa brother, Ruangwa maisha magumu. Kwa hiyo mtu akiona wao milioni 50 ndio unamwona nyoni mguu wa shingo mguu wa roho. Unafikiria nyoni anachezaga vile. Nyoni ikabidi aruke somersault, aelewe anataka hela ile. Na Daniel Amo. Kwa hiyo hata Simba wao wanachezaga mechi za nani? Za Yanga vile vile, kwa maana kwamba mtu tu anatokea huko bana, mimi natoa milioni 50, natoa milioni 100. Sasa okay bana, Rairi na timu yako tumewapa timu hiyo. Sasa nyie watu wa Simba si mliitaka? Tumewapa basi, fanyeni mnavyotaka. Haya fanyeni. Sasa okay, watafanya hivyo ambavyo inatakiwa. Mpaka sasa hivi temperature yangu ya mapigo ya moyo inavyonieleza, Pamba ashapasuka goli 3.
Pamba Simba ina maana hawajafanya kitu.
mpaka sasa. Hawana huo ujanja. Mkono wa Simba, na hii naisema tena. Mimi natembea sana na hizi timu. Natembea sio tu mimi natembea sana na watu wengi na ninajua mpira wa nchi hii. Katika watu wa Yanga na Simba, watu wa Yanga wanatoa pesa. Watu wa Yanga wamenyooka. Ukitaka kujua hilo, mashabiki wa Simba wanasafiri nchi hii hawapewi hata 10. Yaani eti kiongozi anatoka kule eti amsupport shabiki Kisugu. Kisugu ametoka zake huko Mbagala ndani ndani huko, anapambana huko, anafanya biashara zake. Utasikia ndo anatafuta hela yake anaenda kuisupport timu. Ameenda Tabora, ameenda Manyara, sio ameenda Ruangwa. Unaenda wewe unafikiria Dr. Mo kwa nini ana afya ya akili sasa hivi ana shida hiyo? Hiyo shida alionayo sasa hivi kwa sababu anatumia hela zake sana. Sasa hujui je ana beti labda au anapata hela wapi? Washabiki wa Simba wanatumia gharama zao, lakini Yanga watasafirishwa. Wale mashabiki wa Yanga top, kina Godi, kina Kevo, kina nani wale, appearance ile ya Yanga, ile ya Yanga Afrika ile. Ile mashabiki wenye status wanalipiwa hoteli, nauli ya kwenda na kurudi, chakula, hoteli tena nzuri kabisa nyota 5, wanakaa vizuri. Unaelewa? Lakini Simba wa bahili kweli kweli.
Kwa unamaanisha Young Africans wanaongoza kucheza mechi za Simba?
Yaani Yanga mechi za Simba wacheze tena, waendelee kucheza kwa sababu wao wavivu wa kufikiri. Sababu kucheza mechi nimetoka kusema hapa ni bonus. Sijui unanielewa ili nao kichwa chako kigumu nisikilizi.
Nakuelewa sana tu.
Sasa unaniambia kucheza nini? Sema bonus.
Bonus.
Ukisema kucheza unatafuta ubaya wewe. Yaani ukisema wewe wanacheza utafuta ubaya. Issue ni kwamba watu wa Yanga wanatoa pesa zao mfukoni.
Wanaweka bonus mechi za Simba.
Ukitaka kujua hilo, kumbuka Stephane Aziz Ki kipindi anataka kuondoka Yanga Afrika, Mheshimiwa Anthony Mavunde akasema wewe ni rafiki yangu, njoo. Aziz Ki akaenda Dodoma, ilikuwa ndondo inaenda kuanzishwa ya Mavunde pale. Mavunde na viongozi wengine wakapambana kumbakisha Stephane Aziz Ki. Yanga walidonate amount ndogo sana, lakini pesa nyingi ya kumbakisha Stephane Aziz Ki ilitoka kwa watu. Sasa Simba wanaweza hivyo? Simba Cesar Lobi Manzoki milioni 400 tu inatakiwa, yuko Vipers pale. Barbara Gonzalez anasema mchezaji mwenyewe anabaki mkataba wake ushaisha miezi 6 tu, mimi nikatoa hiyo pesa. Manzoki akaja kuwasalimia kwenye uchaguzi akaondoka zake. Wabaili, roho mbaya, roho ngumu, hawatoi pesa. Issue ndio hiyo. Light wangekuwa anatoa pesa, yule Arthur Bada, na kupeni tu za ndani ambazo mlikuwa mjui. Arthur Bada yuko Black Stars. Arthur Bada kabla ya kwenda Black Stars, Simba ndo alikuwa ameshamfuata. Ukitaka kujua hilo, mimi nawasiliana na Zambro Traore ambaye yeye ndo wakala wa wachezaji wale.
Hata baada Anton Trabi wote walikuwa wanaenda Simba. Simba kuna ka amount tu kalikuwa kanatakiwa wamalizane na hata baada. Simba alivyomkosa hata baada kwa hicho ki amount, hata anatua zake Singida, Singida wanaharibu dili, eti Simba anashindwa kupambana na Singida Black Stars. How come? Ndio ubaili wenyewe mkono wa birika. Yaani wewe Black Stars wanakuzidi. How? Sawa wako waheshimiwa pale na vitu kama hivyo. Mheshimiwa how? Sasa mheshimiwa anakuzidi vipi? Mheshimiwa na mpira wapi na wapi? Mheshimiwa shabiki labda anapenda tu mpira, lakini wewe ndio unajua misingi na umafia wa namna gani unaweza kupata wachezaji wazuri. Okay, umemwachia hata baada akaenda zake Black Stars, Trabia akaenda zake kule. Sijipoku Simba alikuwa anamtaka mpaka dakika za jioni, Sijipoku. Poku akawazunguka akaenda zake Al Ahli Trip, Al Ahli nini? Omdurman.
Omdurman.
Al Ahli inaitwa Al Hilal Omdurman. Singida walimpaki tu pale, wamemvuta yule pale. Sasa kwa habari nilizonazo, Poku, Bada wote Yanga na Soa wote wanatoa zao Yanga. Sasa Simba wakamtafuta mbadala wa haraka haraka wa hata bado ndio wakampata huyu jamaa anaitwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo utaona ubahili, kinachowaponza ni hicho. Sasa Yanga wenzako wanasema Yanga watafilisika, Yanga wanatoa pesa nyingi sana, Yanga wanacheza mechi za Simba. Hawachezi Yanga, wanacheza mashabiki na wanachama wenye mapenzi na Yanga ipate ubingwa mara kwa mara. Mshikamano wa mashabiki na wanachama wa Yanga ni mkubwa kuliko mshikamano wa mashabiki na wanachama wa Simba. Unajua kwa sababu gani? Watu wako tayari kusaidia mtu pale ambako ana shida, anahitaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kuona Pamba anapasuka ni kwa sababu watu wa Yanga wako tayari. Pamba wakipanda dau, watu wanataka tucheze mechi, Yanga wako tayari. Watu tubaki. Huwezi kusikia engineer ametoa hela.
Tuame huko kidogo.
Kwa hiyo Pamba nilisema hapa kama watataka wakiaidiwa mzigo wakisema wacheze mpira wao, Pamba anamfunga Yanga mchana kweupe. Pamba wana timu nzuri sana.
Friji tumebaki.
Lakini kama wakacheza mpira wao legelege, Yanga anampiga 3 hadi 4 yule.
3 hadi 4.
3 hadi 4.